Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Ni muhimu sana kila mmoja kwenye idara yake afanye kazi kwa weledi, afanye kazi kwa uaminifu. Swala la uadilifu ni nambari moja, kwa sababu usipokuwa mwadilifu huwezi kuwa mwaminifu, na sisi tunasimamia haya yote. Kwa hiyo tutaleta wakaguzi wetu na tutamwagiza CAG aje hapa, tunaweza kupata mambo mengi yaliyoko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tutaleta CAG kwenye chombo hiki. Sasa nataka tuanze sasa kufanya usafi ili tuende hayo yote yanayotamkwa kama ni mipango endelevu iende kwa mipango inayofika mahali palipo salama. Sasa hawa watatu hawa ambao wanahusika sana kwenye hili, ambao ni mkurugenzi wa huduma za saidizi Hans Limo, huyu Jonas Bakuza meneja wa uhasibu na fedha, yule Lesian Kaitira Mgeja kwa sababu ndio keshia aliyehusika kwenye hizi bilioni 700, ambaye aliandika barua ya kuacha kazi na akalipa kabisa gharama za kuacha kazi 580,000, 548,000 kama fidia ya kuacha kazi, arudishwe hapa. Lazima ajibu hili akiwa ameacha kazi, lakini akachukuliwe kama mtuhumiwa aje kujibu huu wizi, na atatuambia kwa nini aliamua kuacha kazi tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa 4. Aliacha hiyo kwa sababu alijua hili jambo litakuja litaibuka tu, kwa sababu tulishaahidi kuja Februari. Kwa hiyo hawa watatu, kwa kuwa tunaleta mkaguzi, hawezi kuwa ofisini kwa hofu kwamba anaweza kubadilisha badilisha karatasi juu chini chini juu. Waache hivyo hivyo, wakae pembeni, au wakishamaliza watatuambia msafi atarudi kazini, chafu atabaki huko huko na katibu mkuu atachukua hatua. Sio chief engineer ndio wewe Japhet Masele ambaye umeshindwa kusimamia haya yote anatokea na wewe kwako. Sasa wewe nakuonya, sababu shida yako ni usimamizi. Tulikuingiza hapa mwaka 2017 pale Ukerewe, 18 pale Ukerewe, una mwaka mmoja. Nimesikia mipango yako ya maendeleo, lakini bado si mzuri sana kwenye usimamizi. Unapenda kuacha watu wanaofanya maovu wakiwemo na hawa. Hizi kesi zote ulikuwa unajua, milioni 21 ulikuwa unazijua, milioni 270 ulikuwa unazijua, lakini ulikuwa una deal down, hujachukua, lakini wenzako waliochukua wewe unawalinda. Hata kwenye 870 yule ulikuwa umpeleke kwenye timu, yule aingie kwenye timu, yule hawezi kuwa msafi kwenye ile timu. Ndio kwa sababu nimwambia warudi, hata wao nina mashaka nao. Kwenda kuonya, usirudie tena. Ukiona tatizo chukua hatua. Shida yako ni usimamizi, na ukaguzi huu unaokuja ukikutamka, basi nao utaingia kwenye pool. Kwa hiyo milioni 700 zetu ambazo zitakuwa ziende TRA kama withholding tax, hizi zilibadilishwa kuwa cash na TRA hazijaenda, na kazi imefanywa kwa ushirikiano na afisa asiyekuwa mwaminifu wa benki ya CRDB. Tutamfuatilia, tutampata. Kwanza atatuchafulia benki yetu ya CRDB, anachafua image ya benki ya CRDB.
Siku ubolosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile, tukaja ne mindu nagemo linga kulonda tupango, utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.